Mimi nipo kama mtu wa afya, nazungumza na wafanya biashara, na si mara ya kwanza kupita kuwafahamisha wafanya biashara hususan za vyakula. Ni mara nyingi tushapita, tushaelekeza, na ndio maana mlipoulizwa hapa mshawahi kuelekezwa jinsi ya kuweka chakula chenu katika mazingira mazuri, mkasema ndiyo, mshawahi. Ina maana walofanya hiyo kazi miongoni mwao ni mimi kuwaelekeza, na tuko hapa leo kwa ajili ya kukumbushana zaidi na kuelekezana zaidi. Tare hakuna kupigwa bakora ala kupigwa nini, tupo kwa ajili ya kuelekezana, kwa sababu huduma mnayoifanya bado inahitajika katika jamii, tunahitaji, ni huduma muhimu sana. Lakini vile vile huduma hiyo ikifanyika katika mazingira yaliyokuwa si sahihi, inasababisha tatizo kubwa sana la kiafya katika jamii. Kiukweli tuseme maradhi mengi tunayopata katika vituo vya afya ni maradhi ambayo yanatokana na mazingira yaliyokuwa sio salama, maradhi mengi sana. Ina maana kama taasisi na sisi wahusika tukajikubali kukubaliana na ushauri pamoja na maelekezo, tukaweka mazingira salama hususan ya vyakula vyetu, basi idadi kubwa ya maradhi katika vituo vyetu itafanya nini? Itapungua. Mimi leo niwafahamishe kwamba katika kufanya biashara ya chakula, cha kwanza anatakiwa muuzaji wa chakula awe amesajiliwa. Nadhani uongozi wa soko, nadhani hatua hiyo imechukua. Lakini cha pili, muuzaji wa chakula anatakiwa awe amefanya medical check, yani amefanya vipimo vya afya, kwa sababu kuna maradhi mengi tare. Kama muuzaji wa chakula hajafanya hii vipimo vya afya, ana uwezo wa kusababisha tatizo kwa wateja wanaokuja kupata kile chakula. Ana uwezo wa kusababisha tatizo hata kwa wale wenzake ambao wanauza pamoja, kwa sababu kuna maradhi ambayo yanaambukiza haraka sana, mfano kama homa ya ini B. Homa ya ini B inasambaa kiasi kikubwa sana, na ndio maana wauzaji wa vyakula katika hatua muhimu ambazo tunatakiwa wachukue kufanya vipimo vya afya, na miongoni mwa hivyo vipimo anachopima pia ni homa ya ini B kwa ajili ya usalama wake yeye pamoja na wauzaji wanaokuwepo pamoja eneo la kazi, pia kwa ajili ya usalama wa jamii ambayo inapata ile huduma. Yupo ambaye keshawahi kufanya medical check hapa? Yaani keshawahi kufanya vipimo vya afya kwa biashara? Ni mtu mmoja tu. Kwa hiyo amewahi ni mtu mmoja. Ina maana hapo tunapata picha nini? Ya jamii tayari, yani matatizo ya afya kwa kiasi kikubwa sana, na serikali kupata gharama kubwa sana kuweza kuyashughulikia haya. Kwa hiyo katika sisi sote ambao tunafanya biashara, kitu cha kwanza kwa vile tushasajiliwa, kitu kingine kinachofuata kwenda kufanya vipimo vya afya. Ukienda kufanya vipimo vya afya, kama umepatikana na tatizo, sio kwamba ndio utazuiliwa usiendelee na biashara yako, kwa sababu biashara yako ndio inaendesha maisha yako. Hutozuiliwa, isipokuwa kuna mambo utafahamishwa ukatoe vipi huduma kuhusiana na biashara yako. Tunafahamiana? Kwa sababu kama hukufanya vipimo vya afya huwezi kujua kama una tatizo au huna, lakini ukifanya utajua kwamba mimi nina tatizo, mimi sina. Kama nina tatizo, unafahamishwa utaratibu biashara yako iendeshe vipi na wenzako uliokuwa nao ushirikiane nao vipi ili wasipate tatizo ambalo ulikuwa nalo. Kwa sababu tuko tukifuata masuala ya afya, kila siku tutakuwa tunaingiza wateja na kila siku sisi wenyewe kwa wenyewe tutakuwa na afya nzuri. Kitu ambacho tulicho nacho sasa hivi hapa, nitazungumza mengi kidogo sasa, kwa sababu ndio kazi zetu hospitali tukifanya tare, tunazungumza mengi kwenye uandaji wa chakula.
Chakula kinatakiwa kiwe salama kabla ya kuandaliwa, wakati wa kuandaliwa na baada ya kuandaliwa. Kabla ya kuandaliwa, tunahakikisha chakula kiko katika hali ya mazingira masafi. Hapo inakuwa ni ngumu kidogo, kwa sababu vyakula vinaandaliwa majumbani, hatuvioni. Hapo inakuwa ni ngumu kidogo, lakini unapoandaa chakula nyumbani, uhakikishe chakula muda wote hakitambaliwi na wadudu na kinakuwa katika mazingira masafi. Na baada ya kukiandaa chakula, chakula kikishaandaliwa tu, ushakitoa jikoni, kama samaki, kama kachori, kama andazi, usikiweke wazi kikatambaliwa na wadudu kama nzi. Nafanyana kwa sababu nzi akiingia kule akiacha yai lake tu, basi mlaji wa hicho chakula atapata tatizo la kuharisha, na ndo kesi nyingi ambazo tunazipokea katika vituo vya afya. Yaani ukienda katika vituo vyetu vyote, maradhi ambayo yanaongoza kwa kiasi kikubwa ni mazingira yaliyokuwa sio salama. Kwa sababu chakula ukishakiandaa unatakiwa kukifunike, lakini huko kwenye kuandaa hatuwaone, isipokuwa tunaona kwenye kuuza. Tutafahamisha zaidi hapa kwenye kuuza. Jamani, kwanza tumetakiwa tuwe na yale yenye vioo tare, masanduku ambayo yenye vioo ambayo yatazuia wale nzi kuingia na kutoka katika biashara zetu. Tunafahamiana hivyo, ambapo kwa Kinyasini hicho kitu wachache sana waliokuwa nacho. Wengi biashara zetu samaki tumepanga mafungu, wako wazi kabisa, na hususan tuko barabarani pale, gari zinapita, mavumbi yote yanakuja kwenye vyakula. Ina maana ni maradhi ambayo yanatokezea hapo, yanaenda katika vituo vya afya. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na masanduku yale ambayo yana vioo tare, utafunua kwa kumtolea mteja na kumwekea. Lakini pili, ukitoka kwenye sanduku unatakiwa mfanya biashara, hutakiwi kuikamata bidhaa kwa mkono kumtilia mteja. Nafahamiana sote hapa mashahidi tare. Unapokea pesa alafu unakamata bidhaa unamtilia mteja. Kawaida ya pesa, nani kimwanguka 500 chooni kanaiacha? Yupo ambaye kimwanguka 500 tu chooni kanaiacha tare. Sasa zile pesa zinapita mizunguko mingi, hata mtu kimwanguka katika mazingira machafu vipi, anaichukua alafu ndo kanakuja kukupa wewe, umeikamata, unachukua chakula kwa mkono unampa. Ina maana akienda huko anaenda kupata tatizo, akija hospitali sasa tunakuwa na maswali mengi, tunamhoji, mwisho wa siku anasema mimi chakula cha mwisho nilikununua Kinyasini kwa bibi fulani. Hizo kesi zipo zinatokezea, tunajua kwamba huyu amepata tatizo hili kwa kula chakula ambacho hakikuwa katika mazingira mazuri. Nafahamiana? Sasa hutakiwi kukamata chakula tari kwa mkono kumtilia mteja. Tushafahamishana sana, kuna vijiko vile vya kukamatia, nyewe wapishi mnavijua zaidi tare. Kuna vijiko vile vya kukamatia ukamtilia mteja. Nafahamiana hapo. Cha pili, chengine cha tatu, hatutakiwi kumwachia mteja mwenyewe kutia mkono kutoa bidhaa, ambavyo hivyo pia vinafanyika, kwa sababu sisi wote tuko hapa hapa, mazingira tunayaona tare. Kama muhogo mteja kanachukua muhogo kanaweka pembeni, anatafuta uliokuwa mkubwa, ile yote aliyoigusa huko humjui usafi wake uko vipi. Inawezekana ndo kwanza anatoka chooni, hajajisafisha vizuri mikono, kisha kamata mihogo mitatu pale, anatafuta muhogo uliokuwa mzuri zaidi tare. Akishaupata anachukua ule mitatu ile, wanakuja kula wenzake au wenzake wote, kama ile mihogo kaikamata na mikono iliyokuwa si salama, au wenzake wote, ndio matatizo ambayo tunayapata. Sasa hatutakiwi kumwacha mteja kutia mkono wake tare kwenye biashara kutoa yeye mwenyewe, achague, wewe ndio mtolee kwa kufuata utaratibu. Hii tumefahamiana hiyo. Tunazungumza ambavyo vitu vipo na hakuna atasema kwamba hivi havipo. Tunazungumza ambavyo vitu vipo uhakika kabisa. Tare mteja asitie mkono tare katika chakula kuchukua yeye mwenyewe, mteja umtolee.
Hapo itakuwa tumeweka usalama mkubwa tayari kwa biashara yetu pamoja. Lakini vile vile kuna wengine tunatumia mabuku ambayo watoto wamemalizia skuli tayari kuweza kufungia biashara, aidha kama samaki au kachori au muhogo chochote au mandazi. Tunatumia mabuku ambayo watoto wamemaliza nini skuli tayari. Buku lile lishagaragara sana skuli tayari, mwalimu keshalichukua kwake kwenda kusainisha mpaka likajaa. Wewe ndio umelichukua lile, unaenda kufungia biashara, unamtilia mteja tayari. Ile miezi yote tuseme lile buku limechukua miezi 5 mpaka likajaa, ina maana lile buku lishagaragara katika mazingira yaliokuwa sio salama. Nafahamiana, mazingira yaliokuwa sio salama. Kwa hiyo ukimtilia mteja, mteja yule hatokula chakula ambacho kiko salama, kwa sababu katiliwa katika chakula katika kitu ambacho hakiko vizuri. Sasa wale ambao tunatumia mabuku ya watoto wetu, kwanza haitakiwi tare, lakini wale ambao tunatumia mabuku ya watoto wetu kuja kufanyia biashara, basi yale mabuku kwa kweli hayafai tare. Na utaratibu mnajua kwamba yapo magazeti ambayo yanauzwa kwa kilo, kwa nusu, kwa robo tare. Yapo ambayo hayo ndio mnatakiwa mwafungie nani wateja tare, kwa sababu leo mteja ukimuuzia chakula akienda kupata tatizo la, akienda kupata tumbo la kuharisha au akienda kutapika, huyo mteja ushamfukuza. Unafahamiana? Huyo mteja kwa kweli ushamfukuza. Lakini ukimuuzia mteja akienda kula chakula akafurahia, hakupata tatizo lolote, ina maana huyo mteja wewe kwako wewe umeongeza. Ina maana kila siku itakuwa kazi yako kuongeza wateja, kwa sababu unazingatia mazingira ya afya. Sawa. Na ikifika muda kwamba watu watatu wanne wamepata matatizo ya kutumia chakula chako, watu wakishahadithiana maskani tu, unajikuta umepoteza wateja, unakuja na biashara inarudi kama ilivyo. Sasa hilo si lengo. Lengo ya afya, lengo la watu wa afya kuhakikisha kwamba wewe unapata wateja, unaongeza wateja tayari, kwa sababu ile ndio sehemu yako ya kipato, unapata wateja. Lakini wateja hao kila siku wataongezeka vipi? Kwa kila chakula chako wao katika hali salama. Tunafahamiana? Sasa kwa hayo machache nadhani tumepata highlight yoyote. Na katika mazingira yetu usiku hapa tunakaa kuanzia saa 12 mpaka maximum saa 3 3:15 au 3:30 ndio tunaondoka. Mazingira yetu hapa kwa muda wa usiku, sijui vyoo vinakuwepo wapi. Yaani unauza biashara pale, kwa sababu binadamu si malaika tare. Unauza biashara umekamatwa na haja tare, sijui vyoo viko wapi tare, au sijui yani kwa sababu na mimi mzaliwa Kinyasini, sio ni mazingira kwamba hapa pana choo fulani sehemu fulani msikitini, lakini mpaka mida ya saa 3 watu washatoka msikitini, msikiti ushafungwa tare. Na siwaoni wanawake kwenda msikitini, vyoo vya msikitini, kwa sababu kinyesi kina mfumo wa mafuta tare, kinyesi kina mfumo wa mafuta. Kama utanao kwa maji matupu tare, utanao kwa maji matupu, utaona mikono tayari ishasafika, lakini kama utajipeleleza sasa utakuta imo harufu kidogo tare. Ukiona kwamba imo harufu kidogo, ujue bado kinyesi kipo katika mikono yako. Na kitu kingine ambacho tunatakiwa mfanya biashara awe vipi? Kuna vitu mfanya biashara ya chakula hatakiwi kuwa navyo. Niliwaambia nitazungumza sana kwa sababu kwenye masuala ya afya kuna uwanja mpana sana. Tare, mfanya biashara ya chakula awe vipi? Mfanya biashara ya chakula tare, wakati yupo katika ile biashara hatakiwi tare nywele zake ziwe wazi tare, kwa sababu nywele inaweza ikaingia pia kwa chakula ambacho tunamuuzia mteja. Na wateja wengi tu, hata si ambao tunanunua na watu wengine tare, watu chungu nzima washawahi kukuta nywele katika nini vyakula.
Hata wewe mwenyewe unanunua vyakula baadhi ya sehemu unakuta nywele kwenye nini chakula tare. Sasa mfanya biashara anatakiwa tare asiache nywele wazi wakati anapofanya biashara yake. Lakini jengine, mfanya biashara anatakiwa asiwe na mapambo katika mikono yake. Yaani mapambo sikusudii piko na hina tare. Mapambo nakusudia pete au kucha ndefu tare. Mfanya biashara, nadhani hapa ingekuwa vizuri tukakaguana hizo kucha tare tare. Mfanya maanake pete utaniambia unavua, lakini kucha sidhani kama unaivua tare. Wapo wanaweka kucha za mapambo wakati wa biashara wanazivua, lakini ile kucha asili huivui tare. Ile iwe ndio usafi wako wa siku zote. Mfanya biashara hataki kuwa na kucha ndefu, kwa sababu kucha ndefu zinahifadhi uchafu tare, na ukiwa na kucha ndefu utaona huyu umepiga weusi. Ule weusi ndio uchafu wenyewe ambao unatakiwa mfanya biashara awe na kucha fupi tare, asihifadhi ule uchafu wakati anapotoa huduma. Lakini pia mfanya biashara, wizara inataka awe na sare maalum, awe na sare maalum ambayo akionekana tu anajulikana yule ni mfanyabiashara, anafuata utaratibu. Kama si hospitali kukiwepo, ukifika hospitali tu lazima uwe na sare maalum, na bahati nzuri sare yetu haijatofautiana na yenu. Sare, mfanya biashara anatakiwa awe na ile koti jeupe wakati anapofanya biashara, yupo katika eneo lake la kazi. Ukishamaliza katika eneo la kazi, vua sare, kafue, siku ya pili unapokuja lipo vizuri. Koti jeupe kwa sababu gani? Kawaida nguo nyeupe inaonyesha uchafu, sare inaonyesha uchafu, ina maana hata wewe mwenyewe pia utafanya nini? Utauona. Hiyo yote imewekwa mfanya biashara au katika mazingira yaliyokuwa masafi. Sare, mfanya biashara au katika mazingira. Wangapi hapa wanatumia makoti meupe? Mimi sijawahi kuona pale. Unalo lakini hapa. Ukiwa nalo hujavaa ndo pale pale mtihani. Itakuwa kwa ajili ya kuuza kule. Sasa haya. Sasa hapo kati ya mjawahi kuambia tutafute leo kikao hiki inshallah kwa sababu tupo kwa ajili ya kuelekezana ili huduma ziende salama katika jamii yetu. Mfanya biashara yoyote yule anatakiwa awe na lile koti jeupe ambalo hata likiingia uchafu siku ya pili katakuwa ameliona, atalisafisha siku ya pili hatakuja nalo vile vile. Tare. Lakini ukitumia nguo yako ambayo hiyo umeenda kulimia, hiyo umeenda kufanya shughuli nyingine, hiyo umeenda kufanya shughuli nyingine, inakuwa kidogo mtihani, kwa sababu katika mazingira yote hayo utapita, mote mna vimelea vya maradhi. Katika hewa kuna vimelea vya maradhi, katika maji kuna vimelea vya maradhi, na katika udongo halikadhalika kuna vimelea vya maradhi. Kwa hiyo ukiwa huna nguo maalum ambayo ilikuwa safi ya kufanyia biashara, ina maana biashara yako unaifanya katika mazingira ambayo yalikuwa sio salama. Kwa hiyo sote hapa tujitahidi, sidhani kama hilo koti linachukua 300,000 kuweza kushona, na Kinyasini tumezungukwa na mafundi cherehani sare, maduka ya vitambaa yamezunguka. Sote tutafute ili tuweze kufanya biashara zetu na watumiaji wakiwa katika hali salama, kwa sababu watumiaji ndio sisi sare, ndio sisi. Yule anamuuzia mwanao, yule anamuuzia mjomba yako, yule anamuuzia, ndio sisi. Ina maana akipata tatizo tu ile, hiyo msingi wako wa biashara wote unaopeleka hospitali tare, kwa sababu hospitali kuna dawa atazipata za serikali zipo, kuna dawa ataambiwa akanunue, au kuna vipimo atapata tare, kuna vipimo ataambiwa kafanyie kipimo fulani. Sasa hiyo hii haipo sasa hivi, ndio unachukua pesa yako yote mpaka ya msingi, ya foundation, mpaka ya faida tare, na kipindi chote ambacho unahangaika naye, ina maana wewe hutokuwa unafanya biashara. Ina maana hata mtoto akishakuja kukaa sawa, Tayari msingi, faida mpaka na foundation zote ushakula mwenyewe tayari. Na kama ilikuwa una mkopo, ina maana itabidi utafute mkopo mwingine tayari, ili kuhakikisha madeni ya watu yanarudi. Sasa tujitahidi sana kuweza kuzingatia masuala ya afya tayari katika biashara zetu, kitu ambacho kitatusaidia sana na kitatusaidia kwa sababu tutapunguza idadi ya wagonjwa, tutapunguza idadi ya maradhi, tutapunguza idadi ya dawa tayari, kwa sababu kuna gharama ambayo inatumika kununua dawa kila mwezi zinasambazwa katika vituo vya afya. Sasa tukifuata masuala ya afya, tutapunguza gharama za madawa tayari. Dawa zitakuwa sio nyingi ambazo zinapelekwa, kutakuwa na maradhi special tu ambayo hatokani na uchafu wa mazingira, hatokani na kula chakula ambacho sio salama. Sasa tujitahidi sana, sisi hapa tumekamata afya za wenzetu. Lakini pia hili niseme tu, kuna la mwisho hili jamani, Kinyasini tayari, mimi kama mtu wa Kinyasini, mwanakijiji wa Kinyasini, tunaingia kwenye mtihani mkubwa hapa. Amejisajili mtu mzima tayari, mkuu wa soko anajua kwamba amejisajili bibi fulani, lakini huyo bibi fulani mwanawe ndio anakuja kuuza biashara. Nimeshanifahamu hivyo tayari. Muda ambao mwanawe yuje tayari haja, manake angemleta mwanawe kumsajili hapa, mkuu wa soko asingemkubalia, angesema huyu mtoto bado tayari kufanya ni kusajiliwa kuingia kwenye biashara tayari, lakini mtoto ndo anayefanya nini, anayeuza pale. Haya, mtu mzima unaenda msikitini, unaenda majumbani, mtoto kakutwa na haja, kanaenda wapi? Tare akishaenda kubwaga huko kanakuja tare, anaendelea kutoa huduma. Sasa jamani, huu mtihani tare, watoto tuwape muda wa kwenda kutafuta elimu, wape muda wa kwenda kutafuta elimu tare, wape muda wa kwenda kutafuta elimu. Na kama kipindi hiki skuli zimefungwa ndo kabisa, manake zile madrasa tunaichukulia, si elimu ile tunaichukuliaje? Mtoto mlio utavyomlea.